Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nipo na Mkubwa Fella hapa ambaye anafutulisha katika kata yake ya Kilungule na wananchi ambao wanapata futari kwa pamoja, ila tunapiga na story mbili tatu. Mkubwa, habari yako?
Hasa mzuri sana.
Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Mkubwa, kwamba wewe tunajua ni mkubwa na umepitia mishale mingi sana, lakini hapa kati kuna issue ambazo zinaendelea sitofahamu. Kwanza kuna Diamond na Zari, kuna Aslay na mpenzi wake, kuna Harmonize pia na mpenzi wake. Wewe kama mkubwa, hizi issue zinaendelea, unawezaje kuzihandle ili kuzitatua ili hawa watu wapatane na warudi kama zamani?
Nataka niwaite wote, nitamuita Diamond, nitamuita Aslay, nitamuita Harmonize, waoe. Wakishaoa basi watakuwa na uchungu na ndoa.
Lakini tunamwona mkubwa mwenzako amesafiri na kwenda kusuluhisha hili swala, kwenda South Africa kuongea na Zari. Je, umepata tayari taarifa kwamba kwa kiasi fulani kashalimaliza au bado?
Unajua Tale hawezi kuinuka bila mimi kumshauri. Kwa hiyo inawezekana kama unakainuka, lakini lazima mimi ndo niko nyuma. Kwa hiyo kama Tale kaenda kule kafanya hayo ya kufanya, basi lazima Said Fella unamuona yupo nyuma ya Tale. Kwa hiyo Tale mimi ndo naomba mwanangu fanya hichi, fanya hichi. Mimi ni kocha nilokuwa huku naijua nini tupambane vipi na maadui.
Kwa mpaka sasa hivi lishaisha.
Si unaona watu bwana baridi tu barafu, wewe subiri tu mambo yanakuja. Mbona una haraka? Kama unakoga nje.
Kwa tunamsubiria mtu airport.
Sasa hapo mimi nikisema tunamsubiria mtu airport, mimi ukiongea na mimi unaongea na vyao hivi viwili. Mkubwa na wanawe, lakini bado ni diwani. Sasa sitaki nifanye kwamba watu wakaenda airport leo wakati hawajajua anakuja lini. Tutaambiana twendeni airport.
Je, na Harmonize
Tumesema Harmonize akirudi tutazungumza.
utazungumza na Aslay pia utazungumza.
Tutazungumza. Kila mtu mpaka Aslay nitamwambia bwana Aslay njoo tukae tuzungumze jinsi gani mtoto wetu na Tesi mulee watoto wenu vizuri. Diamond tunaomba wewe na Zari mwende mambo yenu yawe mazuri. Harmonize na Mzungu naomba mfanye mfanyavyo muoane hivyo.
Aslay kuna nyimbo mpya ambayo ameitoa na ndani ya mule nyimbo kuna neno fulani aliliongea kwamba mchonga vinyago. Neno nalitumia sana wewe. Kasema kwamba mchonga vinyago usije ukanifilisi. Je, ili neno aliingiani na wewe na ile kauli yako kwamba unachonga vinyago alafu wengine alafu fadhila kwako hazirudi?
Unajua mimi nimekuwa kama lile wanasema bulldozer. Wakati tunapotengeneza barabara lazima lipite yeye kwanza. Kwa hiyo wewe kama umetafsiriwa hivyo sijui, mimi usinigombanishe na mwanangu. Yule mwanangu nimeambia tafuta maisha yako, kula maisha yako.
Okay. Na issue na ile ahadi yako ambayo uliiweka kati ya Diamond na Alikiba?
Sizungumzii, maana nikizungumza baadaye mnamtoanisha kwenye mitandao, sitaki.
رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.